Inagonga vichwa vya wengi kwa sasa ndani ya bunge na hata nje ya bunge lenyewe ni jina la waziri mkuu ambalo kwa mujibu wa taratibu na sheria linataraji kukabidhiwa kesho kwa spika wa bunge la 11 ambaye ni Job Yustino Ndugai kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Tupo na mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano cha Bunge Owen Mwandumbya ili kuweza kujua tu taratibu ni zipi. Owen, karibu sana.
Asante sana Nurdin.
Hebu tujuze kwa ufupi taratibu zitakuwa ni zipi hadi pale ambapo jina litakuwa limekabidhiwa kwa spika wa bunge.
Ya, kwa ujumla shughuli hiyo inazingatiwa na matakwa ya kikatiba ibara ya 51 kipengele kidogo cha pili, ambapo kama inavyoeleza kwamba waziri mkuu atawasilisha jina, atamteua waziri mkuu, lakini utaratibu ni kwamba baada ya kumteua atamwandikia barua spika akimweleza jina la mtu ambaye anamteua, na katika mkutano Mheshimiwa Spika ataifungua ile barua na kulisoma jina la mteule wa rais katika nafasi hiyo, na baada ya hapo, baada ya kulisoma, mwanasheria mkuu atatoa hoja, akitoa hoja kuhusiana na hoja na jambo hilo, na katika utaratibu wa kibunge ni kwamba hoja hiyo itapata kuchangiwa na mbunge angalau mmoja. Sasa baada ya hoja kuchangiwa bungeni na huyo mbunge kwa mujibu wa kanuni ni kwamba sasa bunge litapiga kura na kura zitapigwa ambazo ni kura za siri kwa lengo la kuthibitisha, na baadaye matokeo yatatangazwa. Baada ya shughuli hiyo kumalizika sasa na kutangazwa, ndipo sasa uamuzi wa bunge utakuwa umekamilika kwamba sasa bunge linaridhia, linathibitisha jina hilo lililoletwa na Mheshimiwa Rais. Kwa utaratibu, kwa kifupi, ndivyo unavyofanyika ndani ya mkutano wa bunge.
Owen, ni mchakato ambao labda unaweza ukatumia muda gani? Kuna wengine wanaweza wakahisi labda ni kama utakuwa ni kikao cha siku nzima, labda toka asubuhi watu wa bunge watapumzika na watarudi tena jioni, ama unakuwa vipi?
Hilo si mchakato unaochukua muda mrefu sana, kwa sababu kila mtu ana shauku ya kutaka kujua kile ambacho kinakusudiwa kulingana na orodha ya shughuli za orodha ya shughuli za bunge kwa siku hiyo, na ni muda ambao ni shughuli ambayo inachukua muda mfupi, haichukui muda mrefu kama vile ambavyo inafanyika uchaguzi kasoro kwa kuhesabu kura za uchaguzi, lakini hakuna kutoa sera pale, ni kupiga kura na kura zikihesabiwa baadaye matokeo yatatangazwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo litachukua muda mfupi, si siku nzima kama inavyodhaniwa.
Owen, nikushukuru sana kwa ufafanuzi huo murwa kabisa kwa watazamaji wetu ambao labda walikuwa hawajui taratibu hizi.
Nashukuru sana.